Taarifa iliyotufikia ambayo kwa mashabiki ambao wamezidi kufuatilia sana ile personal lifestyle ambayo amekuwa akiishi Diamond, Zuchu lakini pia na Gigy Money ni kwamba kumekuwa na tetesi ambayo inasemekana kwamba Gigy Money ameweza kwenda katika nyumba ambayo anaishi Diamond lakini na Zuchu, kwa sababu kulikuwa na trending story ambayo iliweza kusikia kwamba labda Diamond na Zuchu wameweza kuachana, lakini ile ilikuwa ni attention ambayo waliweza kuitengeneza kati ya Diamond na Zuchu ili mradi kuweza kupush ngoma ambayo ilikopo inatoka, kama vile ambavyo umeweza kujionea kwamba kulikuwa na ngoma mpya ambayo Zuchu alikuwa anaitoa. Lakini stuff story ni kuhusiana na Gigy Money kwenda nyumbani kwa Diamond na Zuchu na kuweza kufanya vurugu. Japokuwa unaambiwa kwa Gigy Money yeye aliichukulia kama utani tu, lakini mwisho wa siku dada yetu kutoka Bagamoyo Pwani, kama kawaida Wazaramo siku zote hawana baya, yeye akaamua kulivaa kama vile vile ambavyo aliona kwamba Gigy Money amekuja kwa shari, ndipo naye Zuchu pia akaamua kumfata pia Gigy Money kwa shari, na ndio maana kumekuwa na bifu zito sana. Ni lazima uweze kukaa na kutafakari na ujiulize, hivi ni kwa nini sana Gigy Money amekuwa akimrushia maneno mabaya sana Zuchu? Yote kwa yote ni kutokana kwamba amekuwa na uhasama wa muda mrefu, na yote ni kwamba dada yetu Zuchu amekuwa na wivu mkubwa sana kwa Diamond. Yani pindi anapoona ukaribu na kuwepo kati ya Diamond na Gigy Money huwa anafikiria tofauti na huwa anaamini kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye kidogo, yani pindi anapokuwa na ukaribu naye basi ni lazima aweze kupita na wewe, na ndio maana imekuwa ni sababu kubwa sana ambayo Zuchu amekuwa akimchukia sana Gigy Money, na Gigy Money hilo amelitambua, na ndio maana amekuwa naye akireply vivyo hivyo. Yani kama Zuchu anamchukulia vibaya Gigy Money, basi na Gigy Money amekuwa naye amekipokea kile kinyongo ambacho Zuchu amekuwa nacho. Kwa hiyo nafikiri tukutane kwenye comment za hapa na pale. Stay connected.